Huwezi niambia ati mumeoana mko na miaka 5 kwa ndoa, alafu ati tumbo imefunika huku bwanako sasa hata mkipiga mechi inabidi aisukume huko, karibu aweke pillow. Ati na uko hapo ukisema lazima nielewe, this is my body. Hakunanga ujinga kama hiyo, ng'ang'ana. Uko na mtoi mmoja, hujagonga miaka 30 na umenona, tumbo inafunika mpaka mapaja, hata huwezi jinyoa. Alafu bwanako akitoka nje unaanza kujifanya victim, alinicheat. Listen, najuanga body shaming ni mbaya, but deep down hapo kuna kaukweli. Listen, huwezi niambia uko na mtoto mmoja ama tuwili, hata hujagonga miaka 30, uko na kilo 110, alafu ati mwanaume aelewe. Eh? Ah, vitu zingine ni logic. Hata nyinyi fanyeni research. Kwanza before ugonge miaka 30, eh? Before ugonge miaka 30, unastahili kung'ang'ana u lose weight. Kitu ya kwanza, once umereach that, ku lose weight si mchezo. Hiyo hormone kusaidia u lose weight haikuangi active. Fanyeni research before muanze matusi. Hata mimi mwenyewe ni mnono basi bado. But hao watu wa young na mtu ni mnono. Wacha mabwana wapewe license waume nje. Watauma nje kama ung'ang'ani. Listen, wacheni kujifanya victim. Once uko na katoto kamoja ama kawili, hapo mnastahili kuwa mna enjoy mechi kabisa. Lakini ikifika place hata uwezi inama, mgongo ndio hiyo mifupa kaka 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 kaka. Miguu hata kuinua juu hivi ni shida. Una expect bwanako akuelewe aje? Vitu zingine hata ni logic. Mtoto wa kwanza na wa pili ustahili kukubali ati unaone. Wengine hata tumbo imelalia hapa. Mtu hata hawezi jinyoa. Hata akaweka kioo hivi mbele anaona giza. Ai, hata nyinyi mkijifanya victim. Vitu zingine naonanga watu wanajifanya victim bure. Mm? Ukinona mtu ni normal kunona juu ukipata watoto, but ng'ang'ana. Eh? Hata kama unastukia kama mtu kanajifanya victim, ni baby fat. Baby fat na mtoto ako na miaka 4. Hiyo ni baby fat ama ni ulafi? Hiyo nayo ni ulafi. Watu waache kujifanya victim. Listen. Kuna watu wanajifanyanga victim for nothing. As long as hujagonga miaka 30, hata 40 hujagonga. Unajua kunona si shida. As long as umenona na unang'ang'ana ku lose to weight, utasikia kamati ya roho chafu. Unaongea hivyo juu umeenda gym. Hatuko the same age. Naongelea watu wa young. Ukigonga gonga na hapo uko sawa. Lakini hii generation mtu ako na miaka 25 anatoshana na nguo honestly. Alafu ukimwambia hiyo ni body shaming, angalia reality. Ile the bitter truth. The bitter truth ni bwanako ashaboeka na atauma nje. Kamati ya roho chafu itasema back to the sender. Listen, huwezi niambia ati mumeoana mko na miaka 5 kwa ndoa, alafu ati tumbo imefunika huku bwanako sasa hata mkipiga mechi inabidi aisukume huko, karibu aweke pillow. Ati na uko hapo ukisema lazima nielewe, this is my body. Hakunanga ujinga kama hiyo, ng'ang'ana. Mm? Ukiambia watu hivyo wanajifanyanga victim. Ati kwanza unasikia mtu akimwambia wewe zaa kwanza. Listen, wachani kujifanya victim. Hata si lazima hata uende gym, hata kwa nyumba unaweza hata inua hata unga ya ngano. Mm? Unafanya fanya hivi at least tumbo ishi. Unaweza hata fanya aerobics kwa nyumba. Naongelesha watu wa young, wachana na wenye wame advance in age, au ni understandable. Lakini sasa ati mumefanya harusi, mtoto wa kwanza umejiachilia, tumbo imefunika mapaja. Mm? Ai, bwanako atapiga mechi nje kama kitu ingine. Nani atakupindua? Eh? Vitu zingine ni logic. Kwanza ikifika place ati mumeona juzi hata hamjamaliza miaka 10 na style zingine unashindwa. Hapo hakuna ndoa, imeisha. Na mbona atapiga mechi nje na hawezi kuambia umebeat. Na mfanye research. Wanaume wengi, unajua wanaume wako na katasi, hakuna mwanaume atakwambia una mbo. The moment tumbo imefunika mapaja. The moment umefika place hata ukikaa hivi huwezi jinyoa. My dear friend, hapo mbona atapiga mechi? Hiyo kusukuma tumbo hivyo aweke pillow ati ndio mpige mechi. Hiyo nayo ni nonsense, hakuna mtu atatolerate hiyo shit. Instead ya kujifanya victim, kama hutaki kuambiwa uko shapeless ama hutaki bwanako apige mechi life life na hawezi kuambia umebeat. Kwanza maside chick wao ndio wanaangalianga picha wanasema, woi, huyu hata haga hana. Wanaangalianga, si joke, simfanye research. The moment uko shapeless, unakaa kama jini na bwanako, yani mko wa young, hata ma neighbors wanaanzanga kuwacheka wakisema, "He, huyu na yeye bwana si atauma nje," na watu watakuwa na kucheka.
Better yule mtu anakwambia, "Ah ah. Saa hii umenona." Kama mimi niko na marafiki wazuri, kuna mwingine aliniambia, "Ah ah. Na saa hii ng'ang'ana." Si unaona? Lakini kamati ya roho chafu itakwambia uko sawa. Ai, miaka 28. Tumbo inatoshana na ya ng'ombe. Ai, kuna mwanaume atatolerate hiyo nonsense. Ati mkiwa kwa kitanda ni kama ng'ombe iko imelala kwa bed. My dear friend. Na wanaume wengi hawawezi kwambia, si wengi watakwambia. Watanyamaza tu. So ile kitu mzuri, instead ya kujifanya victim, wewe nimewakucreatia awareness. As long as uko na katoto kamoja ama tuwili na umegonga kilo na uko 90. Unajua kuna mwingine unastukia mtoto mmoja ako na 90. My dear friend, hapo nayo mechi bwanako atapiga na apewe license, hata gava itaingilia. Hakuna mtu atauliza, hujawahi peleka kesi bwanako amekucheat. Unaona mpaka mother-in-law wanaona, we wananyamaza, hawawezi muuliza kwa sababu wanaona hii ile kung'ang'ana atang'ang'ana na hii tumbo akiipandisha juu na pillow ni depression tupu. Watu wanakucheka na hawawezi kwambia. Ndio hapo Esther Migwi anakwambia ukweli. Watu wanawachekanga, ai, si ufanye research. Kwanza ukiona mtu anakwambia ushawahi, unajua kuna time nishawahi nona nikapita hivi wa kioo ya supermarket. Ah ah. Unajua mtu mnono ajionangi. Nilipita kwa nikashindwa, ai, kwani hiyo ni jini? Nakwambia nilirudi nyuma. Ah ah. Nafanya hivi naona ngai. Nimemea mpaka nyama huku. Najua Kikuyu venye watu unaona. Hapo ndio niliblock marafiki. Niliwa block, yani namuuliza, "Ngai, ni mimi nakaa jini." Nilianza zoezi. Nikachapa zoezi nikagonga kilo 60. Nimenona juzi. Guys, nawaambia reality. Mimi ni mnono, si ati na body shame mtu. Ile kitu mzuri, ng'ang'ana, ulose weight hata kama si lazima uende gym. Angalia kitchen ile kitu unakula, si ati juu umezaa uji lita 5, samosa 10 za nyama. My dear friend, utabust. Na nimewaambia mfanye research. Kama huwezi ng'ang'ana kwenda gym, bwanako atapiga mechi mpaka aume sister yako mwenye anakuja kukupikia ukizaa. Kwa sababu umejiachilia unakaa gunia. Ukiambia watu ukweli wanakasirikanga. Na ukifanya research, ambia mtu mnono ni mnono ama umuinvite mwana gym, atakunyamazia miezi 2 kwa sababu kamati ya roho chafu haitakangi kuambiwa ukweli. Guys, thank you very much. Niliwaambia nitakuwa na create awareness. Zile vitu watu wanajua na wanaogopa kusema nitakuwa naziweka wazi. Guys, nawapenda sana. Thank you for the support. See you on my next video. Bye.